Tamasha la Wasafi ambalo linaenda kufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 11 limekuwa na listi ndefu sana ya wasanii, na nimependa kuona kwamba wasanii ambao walifanya vizuri sana zamani wameweza kupewa nafasi kubwa sana katika tamasha hili. Kwa hivyo unaweza ukaelewa kwamba mchanganyiko wa wasanii wa zamani na wa sasa unaenda kutengeneza ladha nyingine tofauti kabisa ya tamasha hili. And by the way, Diamond mwenyewe amekuwa akijaribu kuwatangaza na kuwaposti wasanii mbalimbali ambao wataweza kutumbuiza kwenye tamasha hili. Sasa Jumapili hii vile vile ameweza kumtambulisha Ferooz. Unafahamu ni muda mrefu sana hajaweza kusikika kwenye game. Na ukimtaja msanii kama Ferooz nadhani utakuwa unaelewa ama kukumbuka lile balaa ambalo alikuwa nalo enzi hizo. Sasa Diamond ameweza kuweka picha yake na kuandika ujumbe ambao umeweza kuwagusa watu wengi sana. Kwanza ameweka hiyo picha alafu akaandika, nakumbuka zamani kabla sijatoka, muda huo nyimbo ya Starehe ilikuwa ndio wimbo wa taifa. Nikiwa nimesimama njia panda ya Morocco Kinondoni, ghafla nikakuona unapita ndani ya jipu nyeupe ambayo mtaani kwetu ilitambulika kama umepewa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Benjamin Mkapa. Nakumbuka ile siku, siku nzima kuanzia mchana hadi usiku, kila dakika ilikuwa inanijia tu kumbukumbu yako ulivyopita na lile jipu na watoto wakali. Leo nami napata bahati ya kushare stage moja na wewe bro. Da! Nasubiria kwa hamu kukuona wewe na Professor J mnavolipiga starehe pale kwenye stage ya Wasafi Festival mwaka 2019, alafu akaweka hashtag balaa zito. Sasa baada ya kuweka hiyo posti kumekuwa na comments nyingi sana ukizingatia kile ambacho amekiandika kuhusiana na Ferooz. Unafahamu maisha ambayo Ferooz aliyaishi kipindi kile na maisha ambayo yuko nayo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa maana ya kwamba maisha ambayo Ferooz aliyaishi zamani yalikuwa ni maisha ya kifahari sana, tofauti na sasa hivi ambapo ana maisha tu ya kawaida. Lakini Diamond ambaye alikuwa anamtazama kipindi kile Ferooz, yeye sasa hivi ndo amekuwa na maisha ya kifahari, au vipi? So post hii imeweza kuwapa nguvu watu wengi sana, kwa maana ya kwamba maisha ambayo unayaona watu wanaishi sasa hivi ya kifahari, yawezekana hata wewe ukaja kuyaishi baada tu ya miaka kadhaa kama utapambana. So kumekuwa kuna comments nyingi na za tofauti tofauti. Kwa mfano, mchekeshaji kutoka nchini Kenya ambaye anaitwa DJ Shit, yeye ameandika tu, yani Diamond unajuaga kunyenyekea sana kiwango ya kwamba hujuagi wewe ni superstar. Yesu alisema aliye mkubwa ndiye atakayekuwa mtumishi. Mwingine akaandika, kuanguka ni hatua katika maisha, kutafuta na kuinuka ni jambo la uamuzi wako, na hatimaye wewe ndo umekuwa Ferooz wa kipindi hicho. Mwingine akaandika tu kwamba bro, asante sana, ujumbe wako umenitia nguvu sana ya kutokukata tamaa. Naamini hata mimi leo ninayekutazama wewe hapo nitakuwa siku moja na maisha yangu ya kifahari sana. Mwingine akaandika, da, umenipa moyo sana kwa ujumbe wako Diamond. Kweli nimeamini hakuna kitu ambacho kinashindikana katika maisha. Leo hii wewe ambaye ulikuwa unamtazama Ferooz akiwa anakula bata na watoto wakali, sasa hivi wewe ndio umekuwa unawapitia watoto wakali kama wote na bata kama lote. Mwingine akaandika, sasa hivi wewe unapita na BMW na Tanasha Donna juu. Hata mimi natamani sana maisha yako, naamini ipo siku nitapata. Mwingine akaandika kwamba usimdharau yoyote yule anayepitia nyakati ngumu katika maisha yake. Huwezi kujua anaandaliwa nini katika maisha yake ya baadaye. Leo unaweza kumdharau, lakini kesho ukamheshimu kwa aibu ulizozitengeneza kwa kumdharau kipindi cha nyuma. Mwingine akaandika, yani hivyo unavyoongea Diamond, nimejisikia mpaka machozi yananitoka nikiangalia maisha ya Ferooz ya sasa hivi na maisha yako. Kweli hakuna jambo ambalo linashindikana. Huyu mwingine ameandika, da, maisha yanabadilika sana, ila sikati tamaa hata mara moja. Nakumbuka sana enzi zile ulikuwa unauza jinsi kali mbaya zaidi, ulikuwa unajua kupointi ile mbaya, ukija nazo pale Magomeni Morocco kanisani kwenye saluni ya kike lazima uuze 2 au 3. Da, siri ya maisha anaijua Mungu. Mwingine akaandika, bro, mimi sina la kusema, heading yenyewe tu inajieleza. Asante kwa ujumbe huu mzito na ambao umeweza kutupa nguvu. Mwingine akaandika, Mungu amekupa roho nzuri sana na ndio hiyo inayokusaidia dhidi ya maadui zako. Na kuombea sana kwa Mungu. Wewe unajua, na nimependa hiki ambacho amekiandika, kweli nimejifunza kitu. Haya, mwingine akaandika kwamba hili ni tamasha pekee ambalo limeweza kukumbuka wakongwe kipindi hicho. Nimefurahi sana kumuona Ferooz kwa sababu ni muda mwingi sijaweza kumsikia tena kwenye muziki. Nakumbuka kipindi kile cha Starehe Gharama na maisha yake mpaka Mheshimiwa Rais Mkapa aliweza kumpongeza na kumzawadia gari ambayo umeizungumza hapo juu. Mwingine akaandika, kuna kitu nimekigundua nikiangalia listi yako, unachukua wasanii wakali ambao walisumbua sana zamani na kwa sasa media zimewatenga, ila ukweli ni kwamba Wakipanda stejini lazima waliamshe. Hawa ni wasanii ambao nilitamani sana kushuhudia show zao, ila wamepata nafasi, nimefarijika sana pia kumwona Ferooz. Shabiki mwingine ameandika, da, huo ujumbe wako umenifanya nisikate tamaa bro, Mungu akubariki sana. Mwingine akaandika, maisha ni kama gwaride, ukiambiwa nyuma geuka, wa kwanza na kuwa wa mwisho. Kweli leo nimeamini hakuna linaloshindikana chini ya jua. Mbali na kwamba umefanikiwa sana, lakini bado unawakumbuka wakongwe wa zamani. Nimefarijika sana kumuona Ferooz. Sisi tuko Canada, tumetoka kuongea jana tu kuhusu Ferooz jamani. Diamond, wewe ni wa kipekee, hapo umeua. Mimi naona festival siku moja kwa da haiwezekani mzee, iongeze siku. Mwingine ameandika kwamba da, yani jana tu nimetoka kusikiliza nyimbo ya Ferooz nikawa najiuliza kiasi ambapo wasanii wengi wameweza kumtenga na anaonekana kama hana thamani tena. Nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwa kuweza kumkumbuka Ferooz. Mwingine akaandika, yani hakuna kitu umenifurahisha na nilikuwa nakiwaza kila siku kuhusu Ferooz. Da, nimefurahi sana. Mungu akubariki Simba. Na kuomba sana mdogo wangu msaidie hata kumsajili Wasafi, huyo ni mwanamuziki mzuri sana. Najua Mungu amekuleta duniani uokoe binadamu wenzio, basi nawe atakuokoa kwa kila hatua utakayoifikia. Asante sana. Akaweka emoji za moto alafu balaa zito. Kwa hivyo kumekuwa kuna comments nyingi sana za watu ambao wanaonesha kwamba wameguswa na hiki ambacho amekiandika DiamondPlatnumz. And of course, huu ni ujumbe ambao unatakiwa ukuinspire ama ukupe nguvu hata wewe ya kwamba uamini hakuna linaloshindikana chini ya jua. Vyote yanawezekana kama tu utaweza kuwa na jitihada na kupambana zaidi. Au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.